Bambo,
Unasikia baso?
Niambie baba.
Yaani unajua yule kocha wa nani yule wa Spain, yule ana akili sana yani. Yaani namkubali sana kwa sababu hata mimi mwenyewe namba yangu tumekutana tu, zimekutana tu. Naona ananipigia na mimi nampigia. Hakuna hata mmoja alimwanzi mwenzie, lakini tunapigiana tu simu.
Ehe. Kocha wa Spain amekwambiaje?
Yule kocha bwana, pamoja na kushinda kujano, lakini akagundua kabisa kwamba Spain wana matatizo kidogo. Umeona?
Kocha mkubwa.
Unasemaje kwa nini? Wakati wanacheza ule mpira unaendeleo wako 1-1, akanipigia mimi simu yule kocha.
Okay, katikati ya mechi.
Akaniambia bwana mkubwa, kiongozi muasisi wa makocha huko Afrika, tufanyaje?
Ehe.
Ndio nikamwelekeze mimi. Fumo shuti la kushoto lile. Fumo mzinga wa mshuti wa kushoto ule. Walipofumua tu mambo yenyewe akajiachia kuli, ndio ikawa 2-1.
Ndio maana nimeona baada 1-1 Spain walibadilika sana. Kumbe ndio ulitoa maelekezo eh?
Umeona? Sasa muda si mrefu. Unaona? Mimi nitakuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Spain.
Unakuwa kocha msaidizi wa Spain?
Yeye nitakuwa kocha msaidizi. Maana alifaidika na mawazo yangu tu nikiwa mbali kama Bluetooth. Sasa tukiwa ana kwa ana.
Mimi najua Bambo, hata Wenger, Guardiola mwafundishe wewe, Mourinho.
Uvumilivu tu wa ukocha. Nilifanya mwanzoni mwanzoni kawachache, sasa hivi naoni kama unanirudi tena ukocha wangu.
Nimeona bana kama England wamezidiwa sana. Bambo. Utakuja kuwa head coach wa Spain wewe. Utaona. Hey, haya bwana, hongera sana kocha mkubwa.
Asante nani.
Poa poa.
Mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.